Habari tena, karibu tena katika mwendelezo wetu wa darasa la uandikaji wa maneno ya Kichina linaloletwa na mwalimu wako Ahazi kutoka taasisi ya lugha ya Laoshi iliyoko jijini Dar es Salaam, Kariakoo, barabara ya Lumumba, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Tupo ghorofa ya tatu, jengo limeandikwa Saba General Enterprises Limited, na tupo hapa tukiwa tumeanza tayari darasa letu la mwezi wa 12. Watu wapo wanaendelea kusoma, lakini kuna baadhi ya muda ambao bado unahitaji watu ambao hawataweza kusoma, na tutatangaza hivi karibuni kwenye lugha zetu. Lakini pia leo bila kupoteza muda, tunatakiwa tuendelee kusoma, na leo nataka tusome neno mingzi. Mingzi maana yake jina, kwamba jina. Woda mingzi, jina langu. Woda mingzi, jina langu. Lakini tushasoma neno jao, sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia ni jao shema mingzi. Neno jao ni mingzi ndio tunasoma leo, lakini mengine yote tushayasoma. Kwa hiyo ni jao shema mingzi, unaitwa nani? Kwa hiyo ndio neno ambalo tunajifunza leo. Moja kwa moja, zifuatazo ndizo hatua za uandishi wa neno mingzi. Karibu tusome pamoja, fuatana nami. Tunaanza na neno mi. Sawa, hili ndo mi, lakini hili ni z. Kwa hiyo kwa pamoja itakuwa sorry, naanza upya. Kwa hiyo ndo mingzi ndo linakuwa namna hiyo, lenye maana ya jina au name kwa Kiingereza. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa darasa letu la leo. Mpaka wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Ukiwa na swali, tafadhali wasiliana nasi, lakini kwa usisite kuweka comment yako chini hapo kwa mchango, maoni, swali, na karibu sana ofisini kwetu. Tuwasiliane nasi kwa namba zinazopita kwenye skrini yako. Mpaka wakati mwingine, nakutakia wakati mwema. Zaijian, kwa heri.